Naibu Rais Rigathi Gachagua Amekashifu Kiongozi Wa Upinzani Wa Taifa La Afrika Kusini Julius Malema Kwa Kukosoa Uongozi Wa Rais William Ruto Alipozuru Nchi Ya Kenya. Gachagua Amemtaka Kiongozi Huyo Kuheshimu Serikali Ya Rais William Ruto Na Kukoma Kujihusisha Na Masuala Ya Ndani Ya Nchi. Gachagua Amesema Haya Akiwa Eneo La Pwani Ambapo Pia Amekashifu Upinzani Nchini Kwa Kuendelea Kukashifu Rais Ruto Kuhusiana Na Gharama Ya Juu Ya Maisha Bila Kutoa Suluhisho. Matamshi ya Kiongozi Wa Upinzani Wa Taifa La Afrika Kusini Julius Malema Ya Kukosoa Uongozi Wa Rais William Ruto Yamegusa Mshipa Wa Serikali Ya Kenya. Naibu Rais Rigathi Gachagua Akihudhuria Mchango Katika Kanisa La ACK St Thomas Eneo La Malindi Amekashifu Vikali Matamshi Ya Kiongozi Huyo Na Kutaka Viongozi Wa Mataifa Ya Kigeni Wanaozuru Kenya Kuheshimu Serikali Ya Rais Ruto.
Nimeona Hata Mtu Mwingine Ametoka South Africa, Hajui Kenya, Ameingia Tu Asubuhi Ameanza Kusema Mambo Ya Kenya. Tungetaka Kuambia Wageni Wakitembea Waheshimu Viongozi Wa Ile Nchi Wametembea. Sisi Tumetembea Nchi Za Ng'ambo Na Tunaenda Tunakaa, Hatuwezi Kumtusi Rais Wa Nchi Ya Ng'ambo, Hatuwezi Ingilia Siasa Ya Huko. Huyu Amekuja Ni Mjuaji, Amefika Asubuhi Saa 8, Mambo Ya Kenya Anajua Hata Kuliko Sisi. Si mlimsikia Yeye? Na Pale Kwao Nilikuwa Hapo December, Rationing Ya Stima Ni 7 hours Na Sisi Hatuongei.
Gachagua Vilevile Amelaani Vikali Upinzani Ukiongozwa Na Raila Odinga Kwa Kuendelea Kukashifu Serikali Kuhusiana Na Gharama Ya Juu Ya Maisha.
Na Hii Watu Wanakashifu Rais Sijui Wanataka Nini. Akisema Watu Walipe Kodi Tujenge Uchumi, Wanasema Ni Makosa. Haya, Akienda Kutafuta Pesa Ng'ambo Alete, Wanasema Anatembea Sana. Sasa Wanataka Aende Wapi? Which is which? Tungetaka Kuomba Viongozi Pia. Mimi Siku Tuliapishwa Pale Na Rais Kasarani, Bishop, Niliongea Nikasema Pahali Tumekuta Kenya, Tumekuta Ikiwa Kwa Shimo.